Sakata la mchungaji Masanja, comedian Masanja mkandamizaji, pamoja na mke wake Monica na aliyekuwa katibu wa kanisa lake ambaye amefariki kwa kujitoa uhai wake, kwa kile kinachoaminika ama kile kinachosambaa na kuzungumzwa kwamba ni mapenzi ama upendo wake juu ya mke wa mtu, limefika sehemu nzuri zaidi, imefikia katika jeshi la polisi. Tunafahamu kwamba wao ndio waliotakiwa kuchunguza na kuja na majibu halisi zaidi. Sasa leo bwana, tumepata sauti ya kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro. Kwanza natoa credit kwa Gerald Murindo wa TVE ambaye amefanikiwa kuipata sauti ya Muliro akiwa anamuuliza maswali juu ya sakata hilo, ambapo amekiri kuwepo kwa tukio hilo na kwamba ni kweli limetokea. Kama jeshi la polisi wamepokea taarifa ya kifo hicho, lakini si taarifa ya kifo pekee, bali pia wamepokea ukweli wa mambo juu ya ishu hiyo ya aliyekuwa katibu wa kanisa husika. Na hapa amefunguka mwanzo mwisho uchunguzi wa jeshi la polisi, kile kilichoonekana, ukweli kuhusu tukio hilo, na nitakuwekea hapa usikilize moja kwa moja kwamba ni nini kinachoonekana. Na nimekuja kuelewa ni kwa nini Masanja alikuwa anaandika jumbe nyingi katika ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kwamba bado yupo na mke wake, kwa nini mke wake pia aliposti picha akionekana wanafanya ibada na mume wake, kumbe wanajua ukweli wa jambo hili unavoendelea. Alivyozungumza Jumanne Muliro, inaonekana kwamba kijana ni kweli alikuwa anahitaji mahusiano ya kimapenzi na mke wa Masanja, na anasema mara baada ya kuichunguza simu ya mke wa Masanja akagundua kwamba kulikuwa na mawasiliano hayo kwa siku za hivi karibuni, na ni kweli kwamba alikuwa anamtumia jumbe za kuhitaji kuwa naye kwenye mahusiano, lakini alichukua jukumu la kumwambia hayupo tayari, na alienda mpaka na shahidi nyumbani kwake kwenda kumweleza huo ukweli, na ndipo akachukua maamuzi hayo. Sasa nisiwe msemaji sana, ngoja nikusikilizishe ama nikuwekee karibu sauti ya kamanda wa jeshi la polisi Jumanne Muliro akiweka wazi juu ya sakata hilo na akikufahamisha ukweli wote kuhusiana na tukio hilo. Usisahau kusubscribe, kutana on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Msikilize Jumanne huyo hapa akiweka wazi sakata hilo.
Huyu mtu amepoteza maisha, lakini ni kweli pia mazingira yeye kupoteza maisha yanaonyesha amejiua kwa kujinyonga. Lakini pia ni kweli kwamba uchunguzi wao unaonyesha mawasiliano kwa njia ya simu kati ya yeye aliyepoteza maisha pamoja na mke wa huyo anayedaiwa ni alikuwa ni mke wa Masanja. Mawasiliano ambayo alikuwa anaonyesha huyo marehemu akiwa anaomba mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu ambaye nadaiwa ni mke wa Masanja. Lakini ni kweli pia siku kabla ya tukio mke wa Masanja akiwa na mama mwingine walikwenda nyumbani kwa marehemu kumweleza kwamba yule mke hataki message za namna ile na hataki mahusiano na yeye, swala ambalo wao walilitimiza na wakaondoka zake. Lakini ni kweli pia yule mtu alifadhaika baada ya kuelezwa wazi wazi kwamba yeye yule mke wa Masanja ni mke wa mtu na yeye hataki mahusiano naye. Sasa mtiririko wa visa hivyo unatoa nafasi ya kutokuwa na shaka na mazingira ya kifo kile, kwa mtu huyo bila shaka atakuwa amejinyonga kwa sababu mbalimbali za fikra zake au sababu nyingine yoyote. Lakini hata hivyo, pamoja na mazingira hayo, bado jeshi la polisi haliwezi likaishia ushahidi wa awali ambao umeonekana. Mwisho huwa ni kufanya uchunguzi wa kitaalamu, wataalamu wa miili inayotokana na mtu kupoteza maisha wanaojulikana kama mapathologist. Pathologist ana nafasi kubwa sana ya kujua cause of death, yani chanzo cha kifo ni nini. Kwa hiyo tukicollaborate na tukiunga mkono na ushahidi, basi sisi tunakuwa kwenye nafasi nzuri sasa Eleza sisi vitu vya awali tulivyoviona havionyeshi.
Yes, huyo ni Kamanda Jumanne Muliro akiweka wazi sakata zima la kile kilichojitokeza.
Ni kweli huyu mtu
Nadhani unaweza kuwa umemsikiliza kwa undani zaidi na kwa urefu sana sana. Sasa Masanja kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiposti picha mbalimbali zinazomuonyesha yeye akiwa na mke wake, lakini moja aliandika kabisa kwamba kila kazi ina gharama yake, acha tulipe gharama ya tulichoitiwa na kupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho mke wangu. Hili nalo litapita, tuombeeni nasi tunaomba mtetezi wetu yu hai. Aliweka huo ujumbe wa awali akionyesha dhahiri kwamba anamtambua na anamfahamu vizuri mke wake. Lakini kingine anaandika, nakupenda sana mke wangu, hapa nawaza kwenda kuongeza mahali, maana naona kama vile nilitoa kidogo, you are my only one. Na akaweka kamtagi kabisa mke wake, huku yeye mke wake akiweka Insta story picha ya pamoja inaonyesha yeye akiwa na mume wake Masanja, akana kuandika neno lolote. Na ukimzingatia ama ukimsikiliza zaidi kwa umakini Jumanne Muliro, kamanda wa kanda maalum ya jeshi la polisi kwa Dar es Salaam, amesisitiza wazi kwamba mke wa Masanja alienda nyumbani kumweleza wazi huyo marehemu ambaye ameshafariki kwamba hayuko tayari kuwa naye kwenye mahusiano kwa sababu tayari ameshakuwa ni mke wa mtu na anaheshimu ndoa yake. So nadhani ile mkanganyiko sasa wa kutaka kujua kipi ni kipi na nini ni nini, nadhani tunaweza tukawa tunakifahamu vizuri zaidi kwa hili ambalo Jumanne Muliro amelizungumza, japo amesema uchunguzi wa jeshi la polisi bado unaendelea ili kuweza kupata taarifa zaidi ya mwili huo. Tunafahamu kwamba mtu yeyote ambaye anajikatisha ama anakatisha uhai wake ni lazima achunguzwe kwa umakini zaidi ama kwa ukaribu zaidi na jeshi la polisi. So ni swala la sisi kusubiri juu ya kile ambacho jeshi la polisi litakuja nacho. Ni chukue nafasi hii pia sisi kama Hatua TV kutoa pole kwa familia ya Masanja, lakini pia waumini kwa ujumla wa Feel Free Church na watu wengine wa karibu ambao wamehusika na janga hili. Lakini pia tutoe pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa aliyeondoka ama aliyekatisha uhai wake. Hatufahamu ni kipi kilimpata, ni nini kilisababisha, lakini ukweli ni kwamba kama alivyozungumza Jumanne Muliro, ulivyomsikiliza hapo kamanda wa jeshi la polisi, kwamba moja kwa moja hakuna doubt tena, inavyoonyesha ni wazi kwamba kilichosababisha kifo hicho basi ni hiyo ishu ya kimapenzi, na ameweka wazi kwamba mke wa Masanja alijitahidi kukana ama kukanusha kuwa, ama kukataa kuwa kwenye mahusiano na kijana huyo, jambo ambalo lilisababisha kijana huyo kutaka kukatisha uhai wake. Na bahati nzuri alikuwa tayari ameshajitengenezea ushahidi, alienda na mwanamke mwingine mpaka nyumbani kwa huyo kijana kumweleza kwamba yeye hayupo tayari kuwa naye kwenye mahusiano. Maoni yako ni nini ndugu mpenzi mtazamaji? Nadhani ile kiu ya kujua ukweli sasa taratibu unaanza kuupata, na huu ndio ukweli ambao Jumanne Muliro ama jeshi la polisi umekuja nao. Maoni yako ni muhimu zaidi, na hii ni Hatua TV with you everywhere.